Kwa mujibu wa kaimu kamanda polisi mkoa wa Morogoro John Laswai, amesema tukio hilo limetokea majira ya usiku ambapo majambazi hao wakiwa na silaha mbalimbali waliteka magari na kujeruhi abiria pamoja na kuvunja vioo vya magari, likiwemo gari la gazeti la kampuni ya Mwananchi ambalo lilitumbukia mtoni wakati wakijaribu kukimbia, ambapo aliyefariki dunia amefahamika kwa majina ya Richard Mgombea ambaye alifariki wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro.
Kuna kundi la watu linasemekana ni majambazi walifunga barabara kwa mawe na magogo ya miti, wakawa wanawapora magari yaliokuwa yanafika maeneo ya tukio wakiua wapora watu na wajeruhi. Taarifa hizo zilifika polisi, na usiku huo huo mkuu wa upelelezi wa mkoa, kaimu mkuu wa upelelezi wa mkoa alifika eneo la tukio kwa ajili ya uchunguzi. Na kuna watu kama 19 hivi walifika hapa kituoni kuripoti wakiwa wamejeruhiwa, walipewa PF wakaenda hospitali. Na inasadikiwa kuna mtu mmoja anaitwa Alex Mgombea, huyu ana kama miaka 38, ni Mbena, na yeye alikuwa anafukuzwa na hao majambazi, na kwa bahati mbaya akaangukia mtoni, nasadikika amefariki dunia.
Nao majeruhi waliolazwa katika hospitali ya mkoa wa Morogoro wakielezea tukio hilo, wamesema baadhi yao ni madereva wa magari ya IT na walikuwa wakitokea Mbeya kurudi jijini Dar es Salaam, ambapo walitekwa na kujeruhiwa, huku wakikiri kupoteza fedha na simu za mkononi.
Tukio hilo sisi tukiwa tunatoka Mbeya, tulipofika maeneo ya Doma, kutoka Doma, ukitokea Doma kuja Dar es Salaam au kuja Morogoro, kilomita kama 10 au 15, tukakuta gari zimefunga barabara. Sisi tulidhani kwamba zimepata accident. Sasa tulikuwa tunatafuta jinsi ya kupita pembeni ili tuendelee na safari. Kile kitendo cha kusimama tu, wale majambazi wakaja wakaanza kushambulia gari letu, kulipiga vioo vyote na kutuamrisha tutoke nje ya gari na kulala chini. Ndipo wengine tumepigwa na kunyang'anywa kila kitu chetu kama vile pesa, simu.
Unaona? Tukakuta malori yamesimama barabarani. Yaani yamezuia barabara kabisa. Hauwezi kupita huku wala huku, kuna daraja. Unaona? Hauwezi kupita huku wala huku. Tukasimama, tuliposimama mimi nikafungua kioo. Kufungua kioo jamaa mmoja akanimulika. Ana tochi kali kishenzi. Aliponimulika, unajua mtu akikumulika si unakuwa huoni tena, unaona giza. Aliponimulika ikabidi nizime nifunge nani kioo. Unaona, wakasema tulia tulia, unaona. Sasa ndio tukakaa tukatulia, tumelala kwenye gari kwa ndani. Wakaanza sasa kuvunja vioo.
Naye mganga wa zamu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro Dr. Eric Rwegoshora amekiri kuwepo kwa taarifa za kifo na wamepokea majeruhi, wengine wamelazwa na wengine walitibiwa na kuruhusiwa.
15.
15.
Lakini hawa wamekuja tu kuripoti na wakaondoka, lakini wawili ndio wako wodini, ndio wamelazwa wodini. Alafu huyu mmoja ndio kafa na anasemekana kafa kwenye ile gari kubwa kwenye lori.
Kwenye lori baada ya utekaji kufanyika.
Ehe, na anasema kwamba sasa taa sio alikimbia ndio sasa ndio kamfukuza ndio akamuua, kitu kama hicho, kwamba sio taa kukimbia akamfukuza.
Ndio hali halisi za majeruhi waliotekwa na majambazi katika eneo la Doma, barabara ya Morogoro Mikumi, ambapo mtu mmoja amepoteza maisha. Nikiripoti kutoka hospitali ya mkoa wa Morogoro, mimi ni Devota Minja, ITV.